Na kitu kingine mkae mnajua, kina mama, baadhi yenu ambao mko kwenye ndoa zenu, hakuna jasiri wa ndoa wala hakuna mjuzi wa ndoa wala hakuna mtaalamu wa ndoa, bali ni kujitahidi tu kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mume wako na familia yako. Ukiona mwanamke anadumu kwenye ndoa yake, basi ameamua kuvumilia na kuunderstand each other. Lakini sweti ni mjuzi sana? Hapana. Ila ujuzi wa mapenzi kwenye ndoa ni lazima unahitajika. Baadhi yenu mnakimbilia kwenye madawa. Nikatafute mganga mume wangu atulie, nikatafute mganga nimrudishe mume wangu, ndugu zangu haisaidii. Mapenzi ni yale unajifanyia mwenyewe kwa kutumia sense. Na ndiye maana wanawake wenye kujua mapenzi mnakaa mnalia. Amenyang'anya mume. Mapenzi ndugu zangu, wanaume katika hii dunia mwishi mnajua kitu kinawasumbua sana ni mapenzi. Mapenzi, hakuna kitu kingine. Uzuri wako, tako, mapenzi tu na heshima. Tako sijui uliumbwaje, sijui rangi, sijui ni, haijalishi. Heshima na mapenzi. Yaani kama umheshimu mume wako na haumfanyi mume wako mapenzi, ujue kazi unayo. Wale ambao wanadumu kwenye ndoa zao, wanapambana na ndoa zao, ni wavumilivu kwenye ndoa zao, wana subra kwenye ndoa zao, wanajikaza kwa ajili ya waume zao na watoto wao. Sio eti mseme ni wajuzi. Hakuna mjuzi katika ndoa wala hakuna mjanja katika ndoa. Maana kuna baadhi ya ndoa ikikupiga na kupiga kweli, ikikuteketeze na kuteketeza, sababu ni mtu mzima ule, mlikutana kwenye utu uzima, mlikuwa wala hata mfahamiani. Kwa hiyo ndugu zangu, kina mama wenye mko kwenye ndoa, mtumie sana ubongo na kutumia sana sense, ndio utaona raha ya ndoa.